Kipanga from Zanzibar versus Al Hilal FC Wau from South Sudan. Now it is the time to welcome the team in the pitch.
Na timu ndio tayari zimefisha uwanjani sasa zikiwa zinatakiana kila laheri, na nizamu ya upande wa pili kwa maana ya Kipanga. Kumbuka kwenye mchezo wa kwanza ambao ulicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa iliishia kwa 1-1. Timu zote ziweze kupata picha pamoja. Jafari Nduwimana ndio mwamuzi wa kati ya timu zote zikipata picha kumbukumbu. Lakini kwa upande wa kikosi, kianza na kikosi cha Kipanga namna hiyo, Abdalla Kombo akiwa eneo la katikati. Kwa upande wa Al Hilal Wau kutoka Sudani Kusini, Yohana akiendelea kukaa langoni pale. Yohana, mwamuzi kutoka Burundi, anasubiria ambiwe mambo yako sawa sawa, amwambia tayari mambo yako bie. Jafari Nduwimana 1-1. Mimi ni Pascal Kabombe. Mpira ukianza kwa haraka haraka na kwenda nje. Kona anakwenda kupiga Kipanga. Wameanza kona fupi. Amepunguzwa mmoja kwenye boksi lile sasa. Cheza ndani kule. Bado papatu papatu wenyewe ile. Kazuri Wahu. Bado inaingizwa chini chini ambayo haina nguvu, wanaondosha. Rusha haraka haraka Awadi Morris ndani kule. Golikipa inamtoka nafasi ile. Shindwa kuitumia vizuri ile. Kasim Ali kaitumbukiza kubwa ndani kule, cheza golikipa anauondosha ule. Frederick bado pigwa shuti na paji ya lango ile goal kick. Pigwa mpira mrefu ndani kwenye lango la timu ya Kipanga. Bado mali ni ya kwao. Atafanya nini? Imechomokewa ndani ile. Kwenye eneo zuri, watu maridadi ingiza ndani huku. Wanashindwa kumalizia bado. Namna gani target yake inakwenda hovyo ile. Mashabiki wakizidi kuongezeka kadri muda unavyozidi. Wameruhusiwa kupiga, inapigwa shuti moja kwa moja na babatiza ile. Bado inapigwa tena shuti nyingine la kwenda nje. Goal kick. Napigwa ndefu kwenye lango la timu ya Kipanga, inagongwa kichwa ndani kule, bado ametoa nje, apiga shuti kuja na utoa goalkeeper. Maridadi kabisa Mahmud Hamisi. Iliwekwa ile lakini Mike ameruhusiwa kupiga. Kuna mchezaji huko chini wa Kipanga, inagonga kichwa, mpira unakwenda nje. Kocha wa Al Hilal Wau akitoa maelekezo kwa vijana wake, pengine wanaona kuna uwezekano na wenyewe wakianza kutengeneza shambulizi vijana wa Al Hilal Wau. Piga mpira mrefu ndani huku, lakini kontra yake haikuwa nzuri ile. Kijana Zuberi Mohamed, nafasi sasa ile, waona kipa wanapata goli, wanaandika goli Al Hilal Wau kama maskhara hivi, katika harakati za kutaka kuondoa mpira ule, wakajikuta wenzao wanaupata na kuweka mpira ule kimiani, akiutumbukiza kijana jazi nambari 10 Mustafa Abakar, tumbukizwa ndani huku, gonga kichwa, mpira ule unakwenda nje. Kwa kisigino na kwenye njia sasa kwa Amadi Hasani, wanaona vyema Kipanga. Amadi anaitumbukiza kubwa ndani kule, wanaondosha Wahu, anaotoa nje mpira ule. Kasim Ali anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa, namna gani? Yeye peke yake, mpira usiohitaji hata kuruka juu. Kutengeneza shambulizi lingine sasa. Kuna mtu kapita kule, mpira unashindwa kumfikia vyema. Wanachanganyana wenyewe kwa wenyewe. Kipanga ni maridadi anaifanya ile, Mansuri anaiweka kwenye njia ndani kule, geuka nayo, aligeuka ile sasa, imewekwa kwenye njia ndani huku sasa kwa Neva Kaboma. Kaboma anaitumbukiza ndani kule, dakika moja tu imeongezwa, dakika moja tu imeongezwa. Kombo anaitumbukiza ndani huku, bado control inakwenda Alijoji kwao, bado umiliki uko kwao. Captain Mansuri Ali anaiweka kubwa, inakwenda nje ya Al Hilal Wau. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza, gonga kichwa kile na mtoka goalkeeper anaondosha. Naam, dakika 45 Za kipindi cha kwanza zikimalizika uwanja wa Amani, kombe la shirikisho barani Afrika.
Dakika 45 kipindi cha
Tunaendelea na kipindi cha pili. Kipindi cha pili kikiendelea uwanja wa Amani Zanzibar, kombe la shirikisho barani Afrika. Tuliza maridadi ile katikati, anatumbukiza ndefu ndani sasa kule Kipanga natolewa nje, ni kona.
badiliko, jezi nambari 12 Rajab Rashid anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 5 Mohamed Ali.
Mohamed Ali anaingia. Ali anaitumbukiza chini chini, wanaondosha. Jaribu shuti la chini chini ile, bado wanapoteza vijana wa Kipanga. Katikati pale kapteni amechelewa. Mansuri Ali jikuta amecheza free, amecheza foul na kadi ya njano iko mkononi kwa mwamuzi Mansuri Ali. Mwisho tena Hamadi anaitumbukiza kubwa ndani huku Hamadi gonga mpira ule unakwenda nje. Kona inatumbukizwa ndani kule, tiktaka imegoma. Jafari Nduwimana ameruhusu. Kasim Ali ameizungusha ndani kule, goalkeeper anaiongezea mwendo. Awadi ndosha, Awadi Morris. David Vincent sasa yeye na watu wawili anachezwa foul. Kadi ya njano ikienda kwa beki wa kulia Hamadi Hassan. Wau nyanyua ndani kule, Kauzuro anaondosha Kipanga. Nafasi kwa vijana wa Kipanga kusawazisha ndani ya box ile, atafanya nini? Napiga chenga ile, kampasi ya kipa, lakini akajikuta ameingiwa na tamaa ya kutaka kufunga, naamua kuongeza mashambulizi ile. Haya, tani nzuri ile kaifanya, shuti lake limekwenda nje. Abdallah Feruz wanajaribu jaribu, David anauacha nafasi ile nyingine tena anapata, lakini nyepesi kwa goalkeeper. Wanazidi kusogea mdogo mdogo, rusha ndani kule, geuka nayo, babatiza bado najaribiwa kwa far post kule, oh! Goli maridadi kabisa ile inaenda far post. Alituliza moja tu akaitafuta engo ya mbali, na sasa Kipanga wanarejea mchezoni. Kipanga wanarejea mchezoni. Ilipigwa ile akaituliza, akaiweka mbali kule. Moja ya goli maridadi tunalishuhudia hapa uwanja wa Amani.
Dakika 74 ya mchezo, Mundhir Abdallah Diara anaisawazishia.
Pasi inakwenda vibaya ile, sio mashabiki tu, hadi kocha naye akilalamika vipi. Kushani za hapa na pale hazikosekani, ameruhusiwa kupiga. Vuai anaitopu ndani kule, anaunyaka goalkeeper Yohane Frederick kule, washindane tu kule mbele mbio. Po chini yule, kama anaona vizuri ni Abdallah Feruzi kupiga Kasim Ali akichopu ndani kule na gongo kichwa mpira ule kwenda nje, ni goal kick. Mbukiza tena ndefu ndani kule sasa. Haya, kwenye nafasi nzuri ya kufanya jambo ile Vuai. 5 ni Lawrence Andikate na 10 ni Mustafa Bekar. 10 kwa 25 kwa 5. Santino anaye Wahu, dakika 3 zimeongezwa. Dakika 3 kwenye nafasi offside. David Vincent. Mashabiki wakijitokeza kwenye uwanja wa Amani kushangilia timu yao ya Kipanga, lakini bado mambo ni mazito mpaka sasa. Hawajatolewa lakini pia hawajapita.
Kwenye matukio kama haya waamuzi huwa wanasimamisha, ndio maana wanakuwa na saa mbili mkononi. Kadi ya njano ilikuwa ni swala la muda tu. Kadi ya njano kwa Yohane Frederick. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Amani Zanzibar, kati ya mwenyeji Kipanga dhidi ya Al Hilal Wau
Dakika 90 zinakamilika za mchezo wa marudiano za hatua ya awali michuano ya kombe la shirikisho ya CAF, Kipanga dhidi ya Al Hilal.
ya Sudani Kusini. Na kwa sasa kitakachoendelea ni mikwaju ya penalti. Mambo akimalizika namna hiyo, dakika 90 zikimalizika, Kipanga goli moja, Al Hilal Wau goli moja.
Kwa matokeo hayo, Kipanga anafanikiwa kusonga mbele katika hatua inayofuata michuano ya kombe.